Na watu wako nchini, familia zao ziko nje ya nchi, na nyinyi mnajua, uongo kweli? Watoto wao wanasoma Ulaya, Canada, Ubelgiji na Marekani. Wewe mtoto wako anasoma wapi? Alafu wewe unadanganywa, andamana, vuruga nchi, tunadai haki. Wao watoto wao wako Ulaya na wao wana visa za Ulaya, kwamba kikinuka anaenda kia, anapanda ndege, anaruka zake wapi? Mjinga wewe au yeye? Sasa jitafakari kwa kina. Kuna mambo lazima myajue, kuna dhamira za watu lazima mzijue. East Africa, nchi pekee yenye utulivu ni sisi peke yake. Sisi hatujagombana, wanatamani wageni watuchochee, tuvurugane, tugombane, waje wafanye mambo yasiyofaa ndani ya nchi yetu. Tukiharibu hii hatuna nyingine. Japo watu wanabebwa na ushabiki, tunasubiri kinuke. Kikinuka wewe utachanganyikiwa. Wapo wenzako watakimbia, wewe utafanya nini? Utachanganyikiwa hapa. Ndio maana tunasema tuna wajibu wa kulinda amani ya nchi hii. Tuna wajibu wa kufurahia neema Mungu aliyotupa ndani ya Tanzania. Sio kila nchi au mataifa yanatamani amani tuliyonayo hii. Ndio maana hata waandishi wa habari huwa wanawaomba kalamu zao zitumike kujenga umoja na mshikamano wa taifa letu. Sasa kila mmoja hapa ajiulize, kikinuka unapakukimbilia? Muulize mwenzio anaenda wapi? Akikimbia sana Matevesi, zaidi zaidi Ngarenaro au Ngalimiteto au Matejo. Mwenzako kikinuka ni ndege Canada, Lissu anaenda zake Ubelgiji, wewe unaenda wapi? Unaanza kumuomba Mungu tena, Mungu tusaidie, wakati ulisema kinuke. Lakini la mwisho, wakati wa utawala wa JK kuna watu walisimama, na nyinyi ni mashahidi kwa kuwa ni watu wazima, wakasema tuna serikali dhaifu sana, tunahitaji kiongozi mwenye maamuzi magumu. Uongo kweli? Hatutaki watu anakuhamisha hapa na kusogeza hapa, tunataka mtu anafukuza moja. Mungu akasema nimewasikia Watanzania. Aliwapa hakuwapa? Akadondoka hapa mtu ndini, akasema sitaki mikutano ya siasa. Kuna mtu alikohoa? Waliongea popote? Kila mmoja kimya. Nataka hapa kazi tu. Iliendelea ikuendelea?
Iliendelea.
Kuna mtu alifungua mdomo? Mtu anaongelea huku. Rais wetu mpendwa, Mungu akamchukua, tunamwombea apumzike mahala pema peponi. Tumepewa mama, wakarudi, tunataka demokrasia tufunguliwe. Mama akasema haya. Aliwafungulia hajawafungulia? Walioko nje tunataka mama turudi, rudini. Wamerudi hawajarudi? Tunataka walioko magereza watoke, tokeni. Wametoka hawajatoka? Lakini mama kuna kale kahela kale kavyama karuzuku, wamepewa hawajapewa? Leo wanamtukana. Sasa hawa watu wanahitaji nini? Yaani ni punda asiye na nini? Na shukurani. Leo unasimama sehemu unamwita rais dikteta. Yaani kweli Dr. Samia ni dikteta? Hapa Arusha watu walinyang'anywa fedha hapa, uongo kweli? Watu wa Bureau de Change wamerejeshewa fedha zao. Wanataka afanye nini? Awabebe kichwani. Kwa hiyo ukweli unabaki kuwa nini? Ukweli. Tushirikiane kulinda amani ya nchi yetu.